Naam, hii ni Sanga Media. Tupo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, kata ya Kazimzumbwi, katika kitongoji cha Kibong'wa. Leo hii katika kipindi cha Hatua Zetu Mtaani Kwako tumekuja kumtilia hatua ndugu yetu msanii ambaye ameamua kujificha chimbo kidogo. Tutapiga naye mastori kadhaa nini ili tuelewe nini kuhusu masuala ya mziki na mambo mengine, si unajua tena. Ngoja tuje kwa mwanetu hapa tupige pige naye stori mbili tatu bwana.
Welcome, welcome. Karibu.
Asante sana. Vipi ndugu yangu?
Oh, kama kawa.
Kama kawaida.
Yes.
Naona ile ile. Bwana, watazamaji wa Sanga Media wanataka kukutambua wewe ni nani kwa majina yako kwanza.
Kwa majina mimi naitwa Hussein Hussein, ila kwa jina la kisanii kidogo lipo linaitwa Haveen HR. Ukiingia huko Instagram wapi huko TikTok nini utakuta pale tumetohoa kidogo pale Haveen HR. Ukiingia utanikuta pale kuna vitu fulani nimeposti vingine vya kuhusiana na kama ambavyo nyewe leo mmekuja kunicheki basi ukikuta huko tunakutana, ila jina halisia Hussein, hilo ndio jina la official.
Hussein.
Yeah.
Hussein, wewe ni mwanamuziki wa kizazi kipya, namaanisha ni Bongo Flava.
Ndio.
Sasa Hussein bwana, wewe unakaa Kisarawe Pwani, na tunaweza kusema mtu ambaye aliweza kutoboa katika mziki wa Bongo Flava akiwa anafanya kazi zake mkoani na kwenda kuiti mjini ni Belle 9. Alikuwa na rekodi Morogoro, lakini ngoma zake zinasikika mpaka Dar es Salaam. Je, kwa upande wako wewe haikutii ugumu kwenye kutoboa katika safari yako ya mziki?
Ugumu upo siku zote kama kawaida. Ugumu upo mkubwa tu kutokana kama hapo kwenye masuala tu ya kurekodi hapo nini, ina maana ili urekodi kazi nzuri na inaeleweka, hata ukimsikiliza mtu kidogo akisikia aone hichi kitu kimefanyika, pia inahitaji kidogo mtaji fulani nini ili ufanye kazi nzuri, na masuala kama hayo ndio unakuta watu wengi yanakwamisha watu wengi, pengine sio mimi tu peke yangu, najua hiyo mimi naona ndio changamoto kubwa sana, ila kama kila mtu anapata kupewa yani kama kipato au tuseme nini, akaenda kufanya yani akatoa idea zake zote ambazo anahisi hiki kitu changu natamani nikitoe kwa watu kikasikika na nini, basi anaweza akapiga hatua moja fulani. Na hiyo ndio changamoto ambayo kwangu ipo na nahisi kwa watu wengine wengi pia inasumbua.
Kabisa. Je, kwa huku Kisarawe kuna studio yoyote labda ya kurekodi ngoma ama kama ushawahi kufanya ngoma ukiwa kwa huku?
Huko sijawahi kufanya ngoma, ila studio ipo. Studio zipo, sishasikia sana, zipo juu, zipo maeneo fulani ya kati huko karibia na mjini wana mjini huko.
Hujawahi kuwatimbia lakini?
Kuwachimbia nishawahi kuwachimbia, lakini nimeenda kama kutembea kuangalia pale wanafanyaje kazi, kujifunza funza vitu tofauti, unajua. Lakini ile kwenda kama kwenda kuanza kufanya kazi sasa, jamani, mimi bana na ngoma yangu hii labda nini, saidieni, tunafanyeje? Sijafanya hivyo kutokana na kama ile nilokuambia pale mara ya kwanza, ile point iliyopita, masuala ya maslahi kidogo, Na yeye akufanyie kazi vizuri na nini,
Mandhari. Hata kama ya kuchangia umeme kidogo, maana si washikaji, lazima kidogo uchangie umeme.
Ya, ila sasa hiyo ya sometime moja unakuta ukitoa ya kuchangia umeme na yeye mwenyewe anakufanyia kazi ya kakufanyia kazi ile ambayo mwenyewe hadi ukaona dai kweli kazi kali.
Fresh, labda ngoma kaimix vizuri nini.
Yeye mwenyewe akakufanyia kama kuongeza umeme yani, si unajua inabidi kidogo ukienda pale hata mtu unavyompa nani nzuri, hata yeye mwenyewe anakuwa anakaa na kufanyia kazi nzuri, hata ukipelekea mtu akisikiliza inakuwa inaeleweka, anaelewa hata kama vichache mbili au moja, lakini kitu fulani kizuri ambacho kimenyooka, mtu akisikiliza nini anaona yes, jamaa akafanya kitu fulani, kuliko kwa una labda ukaona vitu vingi lakini havina ubora, si unajua Umevifanyia ovyo ovyo nini, ndio hicho pia ambacho kama hivyo tuseme.
Kabisa. Sasa ndugu yangu Hussein, wewe pia una talent ya kuandika ngoma au ngoma zako huwa unaandikiwa?
Kuandiki hapana, mi si mi naandikaga mwenyewe tuseme nyimbo na naandikaga andikaga tu nyimbo tofauti tofauti, kwa sababu kusema kuandikiwa.
Na naandika mwenyewe kwa sababu bado sijapata uhakika wa kwenda kurekodi. Kwa hiyo naona hata nikimwambia mtu bwana niandikie nyimbo, wakati sina hata yani hata wazo la kwenda kurekodi au nini ya kwenda kurekodi, naona kama nitamsumbua mtu. Kwa hiyo mimi najitahidi kuandika mwenyewe, kufanya mwenyewe yani idea zangu nini na idea fulani, sinajua.
Je, kwa mfano akitokea mtu sasa akitaka kushika mkono bwana Hossein, nikutoe sasa from dust huku akupeleke sasa ile majuu kule uanze kupiga kazi zako, je, upo tayari?
Ndio. Naam, shehe. Ah, kitu kama hicho sasa, kama nafanya hadi nimefikia hatua hii, nikisema sitaki, na maana nitakuwa hata watu hawanielewi kwamba sasa unafanya kwa sababu gani, unajifurahisha au vipi? Na maana hiyo ni kitu kizuri ambacho mimi mwenyewe ningependa siku moja kama kuna mtu ananishika mkono, najua, au mtu yoyote anakushika mkono anakwambia tunafanya hivi na hivi, basi hicho ni kitu kizuri ambacho kila mtu anatamani ya siku yoyote.
Una timu. Bongo Flava inachukulika kwa wazazi wengi wa Kitanzania, wanachukulia kama mziki fulani mmoja wa kiuni, labda kupotosha maadili. Je, vipi kwa kipaji chako ulichokuwa nacho wewe katika familia yako wamekipokeaje yani?
Ah, mimi hakijawahi kukataliwa.
Haikuwa songo bingo mara ya kwanza bwana, hivi vipi bwana, huu tena complain kwa wazazi, si unajua tena Kiafrika.
Kwa sababu ujue kwa sababu Huo mtazamo upo katika tuseme labda katika familia nyingi, ila mi naona mimi ni moja ya familia yani, ila katika wengi lazima kuna kuwa na moja tofauti, au vipi bana? Kwa hiyo katika ile moja tofauti nahisi ndo katika familia yangu mimi labda yani hamna yani kunipinga sijui nini sana sana ndo hadi nasapotiwa, unaona hadi nina mgitaa huu ninao hapa, si unajua ina maana kuna watu wamenisupport nini.
Huu mgitaa wenyewe. News bin news.
Eh, huu news bin news baba.
Wewe una ngoma zako mwenyewe ambazo ushaziandaa toni kwa kutumia gitaa yako, unaweza ukaipiga na ukaimba kidogo?
Eh, zipo.
Hebu Charaza bin news kwanza, huku unaimba nyimbo yako mwenyewe kwanza, kabla ya kupiga cover za watu, imba yako mwenyewe kwa kutumia gitaa lako.
Ipo. Ya kwangu mwenyewe huo.
Eh, tusikie bwana. Ujue uwezi kwenda kupiga show Mo Arena Ukiwa unatumia nanili back voice, lazima ucharaze kama hilo pale.
Ndio shehe.
Mzungu anatoa dola zake asikilize mziki wenyewe, na wasanii wengi waga kupiga hivyo vyombo hivyo hawawezi.
Sasa itapata kule sound kidogo.
Sound nitaiwekea, sijali.
Baridi baridi. Naam shehe. Ah, Joro Joro meni take a boo meni kill, uzuri wa peke yako lakini kapo wawili, ndo maana ukinita na kuja mara mbili mbili, kama we chakula nitakula toko na pilipili. I like the way you smile, I like the way you dress up, the way you live you fine. Me I don't wanna mess up, I'm all yours, you're mine. Namba 9 for 9, ayo mambo zamani. Tapendwaga na nani kama si wewe, mwingine atatoka wapi hani? Mbinguni duniani kote wanakutamani, hasa nipe waone, kwani unafichanga nani? Mimi na wewe milele, mambo yote hadharani. Nipe madiko diko, nipe masonto, nifanye niwe wako, madanga kae chonjo, penzi la shosho halinaga matambo. Kama we ni corona, basi sitaki chanjo. Joro. Yeah.
Ah, talent sana. Unajua mwanangu Hossein, sometime moja yaani ile unasikia gita mpaka unanipa ma feeling mwenyewe mwana. Mwenyewe natamani sana nilijuage kulicharaza. Lakini lazima namsemaga sijui lina toni, sijui nini, si wengine si mambo tuyaelewagi.
Ah, ndio kujifunza tu, hata si wenyewe sio wataalamu sana, lakini tunajitahidi.
Mwanangu ni talent sana, yani talent sana. Umelicharaza vizuri.
Shukrani, shukrani basi.
Na sasa wewe umeimbia hip hop, yani wewe una kipaji cha peke yako. Unajua msanii wa hip hop kulicharaza gita afu aimbe achane. Yaani wewe una kipaji cha peke yako. Yani umeweza kuchana kwa na kujipigia biti mwenyewe kwa kutumia gitaa.
Naam.
Sasa bwana Hussein, mimi kwenye radio kupiga gita nimeiona. Sasa kidogo nataka tutarudi tena kwenye masuala ya music.
Yeah.
Wewe bwana pia bwana bibi yako pia akasema pia unajihusisha na masuala ya football.
Lamine Yamal.
Na mwenyewe akati nataka nije kukufuata hapa nikamwambia bwana, hii mida hii bwana ataweza kuwa Sanze saizi anapiga piga boli.
Naam.
Maana yake ukiachilia mbali swala la music pia wewe ni chaboli.
Kabisa Sheikh, hujakosea.
Ni chaboli. Una kitwanga namba ngapi pale unachafua?
Pale hiyo mbavu ya ngapi, ya kushoto ya kulia ile 11?
Unakula Mbavu ya kushoto.
ya kushoto.
Mzee wa kuwapepecha.
Winga kule mwanangu.
Sasa kama unapenda mpira maana yake hata mpira wa kibongo pia unashabikia.
Ya kabisa.
Huku kwetu wewe unashabikia timu gani?
Si Simba, Simba ndio timu ya kushabikia.
Simba Sport Club.
Mimi shabiki wa Simba.
Kule duniani wewe unashabikia timu gani?
Duniani mbele.
Mbele huko kwa wenzetu.
Mbele. Hasa tunaenda wapi? Manake duniani nako kupo kwingi, kuna kule Hispania, kuna kule England.
Tuguse ligi pendwa EPL pale.
EPL. EPL mimi pale pale Arsenal pale ndio chama la kuzaliwa nalo.
Arsenal ambaye jana ameomba sare naweza kusema kwa Fulham.
Mchezo.
Na anashika nafasi ya tatu, nafasi ya pili upo Chelsea. Sasa turudi kwanza hapa Tanzania. Wewe umesema shabiki wa Simba. Jana tumeona Simba Sport bwana wamecheza mechi yao ya mzunguko wa pili dhidi ya Constantine.
Shirikisho.
Wajina wako mwenyewe.
Ndio.
Shabalala katupia.
Naam. Ndio.
Tunarudi, wanarudi Simba kipindi cha pili dakika 47 wanaruhusu goli la kusawazisha ambalo imepigwa kona Abdulrazak Hamza spare JR kwenye harakati za kuiokoa kwa bahati ikaingia. Wanajifunga wengi, akina Daniel Alves wanajifunga, akina Puyo wamejifunga sana, akina Sergio Ramos walijifunga sana.
Ndio sure.
Zeni dakika ya 56 Simba anakuja kuruhusu goli la pili. Je,
ndani ya dakika ngapi hizo? Chache sana.
Ndani ya dakika 5 goli mbili Simba kafungwa. Je, unaionelea wapi Simba Sport Club katika hii hatua ya makundi? Je, robo finali mtaiona na Simba kama kawaida yenu ilivyokuwa?
Kama kawaida, kwa sababu kwa mchezo kama ule pale ule unaona hata zile pale kwanza tumeanza kuwatangulia wale jamaa, umeona na goli lenyewe ile pale ile alorudisha, tuseme ile la mwisho ile ilikuwa kama move fulani tu ya chap chap, yani kama ilikuwa fair play, refa anataka kuanzisha mpira, unajua akaupiga mbele nini. Sasa ujue pale hata attention kama ile kwanza pale kwa mabeki kidogo ilikuwa attention yao ilikuwa bado haijakaa sawa sawa, unaona pengine ule mpira pale hakuanzisha fair play, hata wale wapinzani tuseme timu yetu ile ya Simba kwamba ilikuwa kama bado yani kama ile hawajakaa yani hawakutegemea kwamba hawa wataleta mashambulizi kwa
muda huu. Ndio maana ile shuti lililopigwa Musa Kamara akaona vipi atakuruka, hajaruka, akapiga goti tu.
Kapiga goti jamaa
yani hawakuwa attention. Alafu hilo goli sio la kwanza Simba kufungwa.
Kweli.
Yani ana makosa ana makosa hayo kama hayo. Simba sio goli la kwanza kufungwa. Ni watu fulani kama wakusizi wanakuwa kama ubongo umeganda muda fulani yani.
Ila sasa yani kikubwa ni kwamba hakuna mtu atakayekuja kutoboa hapa kwa Mkapa, hiyo ndo mbaya. Yani kwa sababu kwa mpira ule pale, yani wale wakija hapa pale lazima wachezeshe wangu. Na yoyote yule atakayekuja. Kwa hiyo yani hapa kuna mipointi yote ilobaki hapa Bongo hapa. Kwa Mkapa ile mipointi yote ile mipointi
manake hapa Bongo hapa umebakisha pointi 6.
Yeah.
Kama sikosei.
Za halali kabisa.
Uje kucheza na Constantine na Jumapili tarehe 15 kama sikosei unakitwanga na FC Sfaxien kutoka Tunisia.
Kabisa.
Je, hii mechi ya Sfaxien unaenda kuchukua alama zote tatu?
Yani
ili kujihakikishia vizuri katika kundi uongoze, maana kuchukua wewe hizi pointi tatu na kuongoza wewe kundi.
Yani yoyote atakayekuja kucheza hapa Bongo. Ehe, kama zimebaki mechi mbili sijui ngapi, yani za hapa lazima, ila kama tutatoka huko ndio itokee bahati mbaya kama hiyo tufungwe ile nini ile kimgongano mgongano ile nginja nginja ndani au sana sana tunapata suluhu kule kule, tunapata suluhu hata moja kule, tukija kuchukua na mipointi yetu za hapa sita hizo na zile tatu tulizochukua mwanzo hapo, kama tuna 10 kwenda mbele mbele huko, ujue ndo mtu wa mnyama anaondoka hiyo jue.
Ungependa Simba Sport Club iongezewe maeneo gani ili ifanye vizuri? Maana mimi kwa mimi mtazamo wangu naona Simba kama kwenye namba 10 pale Jean Charles Ahoua amekuwa atoi, yani alivyoimbwa na anachokifanya sasa hivi Si yani maji na mafuta.
kwenye namba
Sema watu waga hawamuoni sana makosa yake kutokana huwa anashinda na ana assist, lakini naona kama bado namba 10 Simba
Anashindaga magoli, anakuja anakataa hivi.
Mzimu wa Chama bado unawaandama.
Kama anakuja anakataa.
Yani anakuja anakataa, naona kama bado gumbizi ile la Chama bado.
Hiyo inaweza ikatokana kwa sababu inatokana na siku hiyo kaamkaje, pia mchezaji juu anakuwa kuna changamoto nyingi hadi kwenda kuifikia mechi.
Ndio.
Jinsi yeye hadi na yeye mtazamo wake, yani kuna vitu vingi vinachangia hadi siku mtu anakuwa anaenda kuperform vizuri au kiwango kinashuka. Kwa kutokana kwamba sisi tunaona katika sehemu nyingi anakuwaga ana msaada kwamba hivyo umesema mwenyewe anafunga, unaweza ukakuta ana assist, si unajua yani sisi hivyo ndo vitu tunavyovitaka
Na kama sikosei katika ligi kuu ndo mfungaji namba 2, bado goli moja tu amfikie Suleiman na Mwalimu.
bado tena So upishano mrefu mwenyewe umeona goli moja tu.
Goli moja, bado goli moja afikie Suleiman Mwalimu, na pia yeye ndo amehusika na mabao mengi zaidi Simba katengeneza mabao 9 mpaka sasa hivi.
Na hicho ndo tunachokitaka sisi. Wewe bwana, hata ukiingia uwanjani mle hata ufanyeje, ukimbie kimbie, lakini kama unatoka na goli, unatoka na assist, unafanya timu inapata kitu, hicho ni kitu kikubwa zaidi kuliko vitu vingine vya kuonekana sana au vipi. Umeona kama yule nani yule wa watani wa Prince Dube yule, mkali nini yenye na mbwembwe zote nini, japo uwanjani unaweza ukaona labda ana press.
Kuna mechi yao ya kwanza waliingia na programu ya kujifunga kamba kwenda kuitatua mikamba uwanja wa Benjamin Mkapa, bali Dube apate kumfungua. Sijajua kile kitendo kina maana gani kwamba si Dube walihisi kama kafungwa labda. Kila mtu na imani zake, lakini tahamaki wakaenda pale Yanga Africa wakaenda kupoteza mechi ile dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani bao 2-0.
Ndio maana wengine hata goli
Tuachane na Simba Sport Club. Juzi pia ulipigwa mchezo wa Dar es Salaam Yanga Africa na MC Alger ambao mchezo umetoka kumalizika mabao 2-0, ambao Yanga ameruhusu goli 4 mechi mbili. Mechi ya kwanza karuhusu goli 2 dhidi ya Al Hilal, mechi ya pili karuhusu goli 2 dhidi ya MC Alger. Je, katika lile kundi Yanga anashika nafasi ya mwisho, ana goli 0, ana pointi 0. Goal difference za kufungwa anazo 4. Je, unamuonelea wapi mechi yake inayofuata, kituo ambacho kinachoenda kupigwa mechi inayofuata ni pale mjini Kongo Kinshasa dhidi ya Kunguru wa Lubumbashi TP Mazembe.
Si inafuata Bongo au nimekosea?
Achezi Bongo, anacheza Kongo.
Kongo na Mazembe.
Bongo Bongo anacheza Simba peke yake.
Hajabakisha mechi Yanga za kucheza hapa.
Yanga kabakisha mechi mbili nyumbani.
Mbili. Si ndio?
Kabakisha na MC Alger, kabakisha na Kongo kama Simba. Wote wamebakisha mechi mbili mbili.
Na Kongo, si ndio? Na TP Mazembe ambao watakuja hapa.
Na TP Mazembe. Mechi ya nje Yanga kabakisha moja ya Mauritania dhidi ya Al Hilal tu.
Ina maana TP Mazembe watakuja hapa.
Watakuja tena hapa.
Si ndio watapokuja kuchezea? Wakija hapa kuna mawili bwana, ile sasa hivi kama mimi nakuwa kama nashindwa kuitabiri ile Yanga, yani kama inakuja inakataa hivi kwa sometime moja, kutokana labda na kucheza nyumbani inaweza ikawasaidia labda kwa upande wa mashabiki, kuna vitu vingi vinaweza vikawa favor mpaka angalau kidogo wakapata, lakini na mashaka sana yani kama probability ile ya kupiga hesabu yani bado wajipange vizuri sana, yani nani yao ndogo yani haionyeshi, inakuja inakataa.
Quality yao. Sasa bwana Hossein, turudi katika masuala yetu ya music kidogo.
Ndio
Nimekugusia gusia bana, sasa hivi dunia sasa hivi bana ni michezo. Michezo tunaona hata akina Diamond Platnumz, akina Alikiba, akina Harmonize, akina Marioo, wao pia wamejikita katika masuala ya michezo na pia wanashabikia timu fulani. Unaona wewe nani usishabikie mpira?
Kama kawaida, Michezo ndo
Akina Tundamali tunaona kila siku watu wa ngoma za Simba nini. Sasa wewe bwana Hossein, katika hii game ya Bongo Flava, wewe unaiona wapi? Uone kama sasa hivi Bongo Flava yetu kama imekuwa imebadilika, imekuwa mziki fulani kama wa ovyo fulani, kila mtu anaingia na sound ya mapiano yani kila mapiano. Uone kama mapiano imekuja kuharibu ladha ya Bongo Flava?
Haijaribu kwa sababu kuna watu pia wanapiga Bongo Flava vizuri tu, wanaipiga na ngoma zinasikilizika, na hata hao wao wanaimba mapiano pia wanasikiliza Bongo Flava, ila labda sijajua kwa sababu wasikilizaji pia ndo wanaamua watu wafanye nini. Unajua, kama wangekuwa wanatoa nyimbo labda za mapiano wanatoa, lakini watu hawana habari nazo, yani hawapati feeling yake na nini, Hata wao wenyewe sidhani kama wangekuwa wanahangaika kila siku kutoa hayo manani, unajua. Ila pia wapokeaji wanaopokea hivyo vitu kwamba wao wanatengeneza hizo nyimbo, na wao kazi yao ni kutengeneza kutuletea, ila wanavyozileta baadhi ya nyimbo nyingi watu wanaona kweli zinaondoka mbele, zinafika hadi mbele huko, sio tu hapa, unaona. Kwa hiyo kama watu wanaona impact yake kwamba tukitengeneza hizi nyimbo kumbe watu wanazipenda na zinaleta faida, zinatengeneza pesa nini, show na nini. Kwa hiyo hawawezi wakaacha kuendelea kujaribu kutengeneza wakati watu mtaani wanazipenda. Ila kizuri ni kwamba pia hawaiachi Bongo Flava, wanaendelea kuifanyia pale ambapo wanahisi hapa sasa kuna muda watu labda wamemiss kidogo sound hii ya Bongo Flava nini Wanarudi wanapiga na bado zipo vizuri.
kabisa, wanarudi.
Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri, sioni kama wanaipoteza wala nini.
Ujue kila nchi na toni ya mziki wake.
Ndio.
Ukija Nigeria kabisa ikipigwa biti unajua hii biti hii Nigeria. South Africa kuna midundo fulani unajua hii bwana hii South.
Ndio mapia.
Ukienda kule China kule kuna mziki wa mmoja pendwa unaitwa jazz.
Jazz.
China, Korea mziki wa jazz. Tunapiga sana trumpet zile nini, mziki wa jazz. Sasa uone sisi sound yetu sisi bado haijajulikana Bongo Flava sound yake ni ya nini? Tumekuwa tu kupiga ndondo fulani yani.
Yani kama
tunagusa kidogo kwa wazungu, tunagusa kidogo kwa Nigeria, tunagusa kidogo sound yetu kwa South Africa. Sisi hatuna sound yetu. Uone ndio maana hata kwenye vinyang'anyiro za tuzo za Grammy tunatemwa mapema kama Diamond Platnumz alipeleka ngoma yake ya Komasava katika tunzo za Grammy, lakini haikukizi vigezo, na pia kwenye tuzo za Grammy Diamond akatemwa, na sio Diamond tu, wengi wao, hata Chris Brown pia naye katemwa katika tuzo za Grammy.
Sio katengeneza, sio sound ambayo ni halisia yake
ya nyumbani kwake, ndo hapo sasa. Yani ni Mtanzania lakini katengeneza sound ya nchi fulani. Unajua Grammy zile tuzo zile hazitoki vivi.
Ya, Umeonewa, lakini kutokana na programu ambazo wanazifuatilisha ikawa kweli wewe umefeli kutokana na
wanaangalia vitu vingi. kabisa hapo. Kumbe bwana Hussein umenielewa. Inabidi kidogo na sisi tupate na sisi sound yetu tujue bwana Bongo Flava, hata Nigeria sikiza hii sound hii bwana hii hii ya Bongo.
ya Bongo, Sasa ujue Bongo Flava naye sometime moja kama inanipa utata, naona kwa kama sielewi elewi. Yani yake kama bado haijakaa ile unique kabisa kwamba yani unaposikia, si unajua unaweza ukakuta Bongo Flava lakini ndani yake kama kuna vipiano kwa mbali, kama kuna sijui yani kama umechanganyika vitu vingi.
kwa nini
Yani ni bora hata nikisema mnanda au singeli ni kama ipo unique.
Ujue singeli sasa ndo tone ya muziki. Kwa sababu bwana na matunda ya Mungu yanatuangukia kidogo.
unapoisikia tu Tupo vizuri.
Neema za Mwenyezi Mungu hizi. Unajua singeli ni beat fulani ambazo imechanganyika paka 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 yani ndio
yani ipo yani utapoipeleka popote yani ina utofauti wa moja kwa moja
inajulikana hii singeli hii from TZ
bila kujiuliza uliza wala nini. Ila Bongo Flava sometimes inaweza kweli ukajua hii sound ya Bongo, lakini kuna muda kuna vitu vingine vinatoka kutoka sehemu nyingine vimechanganywa humo humo, vinakuwa kama vinakuchanganya fulani, hii mbona kama inakuja kama Afrobeat ipo humo, unajua ndio hiyo pia inawafanya kama vile Bongo Flava kama tunaipaisha, lakini kwa mimi, lakini japo naweza ikawa sijajua sana, lakini kwa sehemu hiyo kidogo inanitatiza hata ninavyosikilizaga nyimbo na nini, kujifunza vitu tofauti, na kwa naona hii sound kama hii kidogo
na mushkeli
tunatamba nayo kama Bongo Flava, lakini kama bado kuna kitu
tuna copy na kupaste sehemu fulani.
Mimi mwenyewe sijajua tuweke nini ili iwe unique, lakini kwa ninavyosikiliza naona bado kidogo yani kama ila ndo mfano kama singeli unakuta au mnanda ule
mnanda mziki yake halisi, hata biti zake zinatengenezwa na visturi, vigoma vile vya Kizaramo, from Africa, kisturi kinatengeneza biti.
from Africa,
Yani sasa mnanda ndio maana hata Jaguar alipiga show mpaka Marekani, na wazungu wakakubali, wakashangaa Jaguar alipofika pale kwenye stage, ah, mbona hawataki madrums hao?
ndio,
Wanakwambia basi tuna vifaa vyetu. Wakashangaa mpaka kigoda cha kukalia hiki kinatoa ala ya mziki. Ujue mziki bwana ni kitu kimoja cha ajabu sana, mpaka kisturi ile na walisepa na kijiji,
hata kisoda unakipiga naye
kinatoa mziki. Na kingine bwana, wewe Hussein, mziki unausikiliza kutokana ni msanii na pia lazima ili uwe msanii mzuri lazima usikilize kazi za wenzako.
Ujifunze
Ujifunze kupitia wenzako. Je, we nyimbo yako gani bora mpaka kufikia mwezi wa 12 iliyotoka, msanii gani katoa ngoma ambaye amekukosha unasema da, bwana mtu fulani bwana katoa ngoma kali sana, ya mwaka huu yani
ngoma kali sana ya mwaka huu. Sasa naweza nikasema Ujue mimi na yani hapo itakuwa kipengele, labda ungenipa option ile kwa mfano mbili au tatu, kwa sababu pia napendaga sana kusikiliza rap. Kuna nyimbo moja hivi kwa sababu naoitaja hapa kama nimetoka kupiga nyimbo ya kuchana fulani, pia nyimbo yenyewe nayoitaja na nijia kichwani, naona pia maazi hayo hayo, lakini sio mbaya, si ndio ambacho mimi nimekipenda.
Nchi huru si dhambi kwa sababu bwana mimi nampenda mtu fulani.
Kuna nyimbo Fulani ya huyu ya bwana anaitwa Young Lunya inaitwa Mbwa Mwitu.
Mbwa Mwitu kaelezea, Unaweza kuipiga hapo kwenye au bado hujaifanyia mazoezi?
Ehe. Bado sijaifanyia mazoezi vizuri kuikava vizuri, lakini kutokana kwamba umeniuliza ni ambayo unaikubali jinsi ulivyoisikiliza, yani ni ngoma fulani imetoka ina kitambo kidogo, lakini hata leo kama nikiwa naiplay hivi yani kutokana na Mdundo ulivyopigwa, yani beat ya kutembea nayo, achoelezea mule ndani, maandishi na kila kitu yani, Yani kafundisha inavyoanza hadi inaisha, yani ile upige next.
Unapata feeling fulani. Kafundisha. Dakika mwisho akaelezea kwa mpaka wazazi wao kawafanya nini, wamewachoka bwana. Sasa mimi binafsi wewe umeshindwa kusema. Mimi nasema bwana, mimi kusema kweli ile ngoma ngati natoka naona mimi kama sijazaliwa, lakini mimi namkubali sana Oliver Mtukudzi. Nataka unipigie bwana Beti la Todi kwanza.
Todi.
Niimbie nyimbo ya Todi.
Ile sio ulisikia ile.
Nataka biti ya Todi, uniimbie nyimbo ya Todi. Oliver Mtukudzi mimi namuelewa. Mimi nasema bwana, mimi namkubali bwana Oliver Mtukudzi.
Oliver.
Namkubali. Kwa kule yule anatoka kwa kina Miquissone.
Oh, Msumbiji.
Msumbiji. Msumbiji anatoka kwa kina Miquissone.
Kwa Konde Boy.
Kwa kina Konde Boy nipigie Todi na niimbie kidogo nipate feeling.
Kidogo.
Kidogo na ukiamua Kumix na nyimbo nyingine juu kwa juu, charaza gita Usikike.
Tupate laza laza kachumbari. Tondoke. Oh, Todi senze, what shall we do? Sintodi senzinjani. What shall we do? Oh, Todi senze, what shall we do? Sintodi senzinjani. What shall we do? Kidogo tu kama hapo.
Charaza mimi, endelea kucharaza mwanangu. Wewe unanipa mafeeling kweli, charaza, charaza.
Okay.
Wewe endelea kucharaza. Wewe jimwae mwae.
They told me everybody's 15 minutes in a different time zone. And since I have it at the moment, you the one I wanna shine my light on. I get your life, little mama, won't you get your life on? And no cooler than the wrong moves when you're doing to the right song, the right song. Let's show this movie and put this shit on repeat. I hope this memories I make me fall asleep. Before we hit the road, put our phones on silence. Nobody's tryna bring the sense to the beach. What would it take to change your brown for a weekend? 'Cause I am tryna kick it like EA. The whole thing got pre-body in a presets. Now we hit the major league with the Jesus. I like your girl in particular. Oh, nah, you in particular. Say I like your waist in particular. Uh-huh. Hey. Habari za mjini kwani nini? We natoka na mimi kwani nini? We mchezo mchezo na bebe ya mimi. We tulipotoka unajua ni lini? We kusema kweli nishampata nishamnasa, alafu sasa na kwenye bedi mtamu swa chuma mimi, ila sumaku shamnasa, pelekeni angaza uo wenu shauri na sasa anavyozungusha iko kiuno, mimi ndo nazidisha miguno, wanakutaka sasa unavyowapatia michuno, kwani hawapati usingizi wakisikia unanichanganya unavyonifanya unanichanganya sana. Weka niweke We Weka niweke.
We. We.
Yeah.
Bwanangu
Cover cover mbili tatu nazojifanya mazoezi najifunza kama hivyo.
Bwana, hii ni Sanga Media, tumekuwa na ndugu yetu Hossein, tumepiga mastori mengi sana. Kaelezea masuala yake ya mziki nini, nasi tumeenjoy, tumesikiliza toni ya mziki asilia hii Haijamixiwa popote, yenyewe kaitengeneza natural.
Asilia. Natural.
Hossein bwana, kama chochote unataka kuongea kwa Watanzania wakusikie, uwanja ni wako sasa, ongea.
Sasa kikubwa zaidi kama hivyo, kwanza nashukuru sana Sanga Media, watu hatari kabisa, watu poa, kwa kutembelea hadi huku Kisarawe huku, Kibongwa huku, kutoka town huko, kuna kipande japo ndo kwetu. Kwa hicho kitu cha kushukuru. Kwa hiyo kikubwa kwanza alichokifanya kama hivi ni kutafutiana sapoti kwa sisi wenyewe vijana kwa vijana, kusogezana sehemu moja, kujifunza nini, kupeana sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuendelea kufahamika na watu kunisapoti katika ninachokifanya, nisipojua pale ambapo sijapajua kuelekezwa, fanya hivi na hivi ili mambo yawe fresh au vipi? Kwa hiyo katika support ndo kitu ambacho kinakuja kuwa kikubwa na cha msingi cha mwisho, kama pale mwanzo ambapo niposema pale kwamba pia nipo katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram. Ukiingia kule ukisearch Haveen HR, ni HAVEEN afu nini wanaita underscore vijana, Afu HR mbele.
Underscore.
Kwa hiyo unapoingia huko utakuta yale maelezo yangu mengi zaidi, sijui namba ya simu wapi nipo, Baadhi ya clip fupi fupi tulizorekodi na kuweka.
Na maunyama umeyatupia.
Kwa hiyo kama kuna ushauri wowote bwana, mdogo wangu hapo au brother, fanya hivi na hivi, twenda sawa, kuna support fulani nataka kukupa na nini, hicho ndo kitu cha msingi nahisi mpaka kwa tupofikia, ili mradi tupige hatua nyingine zaidi na zaidi mpaka tufike angalau kule ambapo tu kila mtu tunapatamani. Yeah.
Basi Hossein, shukrani sana. Tutakuja siku nyingine kupiga mastori mengi sana ndugu yangu.
Inshallah, inshallah shehe wangu.
Hii bwana, hii ni Sanga Media TZ.
Pamoja.
Tuliko na ndugu yetu bwana Hossein, tumepiga naye mastori mengi, kaelezea masuala ya football, ni shabiki wa Simba, Si unajua, na vingi tumeongea sana.
Ni shabiki wa damu wa Simba.
Bwana, hii ni Sanga Media TZ na mimi mtangazaji wako Karimu Mkali. Tukutane katika vipindi vingine. Ciao.